Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tunaweza tukasema ni umafia, hakuna maneno mengine ambayo tunaweza kutumia na au unaweza kuyazungumza kusherehesha tukio la mwanamama wa Kiganda Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, aliyomfanyia mzazi mwenzake Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz katika sherehe ya birthday ya mtoto wao Latifa Nasib Tifa Dangote iliyokuwa ifanyike Agasti 17 mwaka huu huko Afrika Kusini. Awali Diamond alijinasibu kuangusha bonge la sherehe nchini humo na kutangaza mbwembwe kibao zikiwemo za kuwasafirisha watoto 10 sambamba na wazazi wao kutoka Bongo hadi South, pamoja na ile kamati ya sherehe iliyofanikisha sherehe ya 40 ya mtoto wa mtangazaji Zamaradi Mketema. Katika kufukunyua ukweli wa mambo katika birthday hiyo ya taifa, Ijumaa weekend lilifanikiwa kuzungumza na mtu wa ndani ambaye alilieleza jinsi Zari alivyomfanyia Umafia Diamond kiasi cha kumfanya jamaa huyo anyooshe mikono juu kuahirisha sherehe hiyo bila kupenda. Unajua, ile birthday Diamond alikuwa anaiandaa kwa ushirikiano na kampuni, na kampuni hiyo ndiyo ambayo iliwadhamini Diamond na Zari katika mambo mbalimbali, kwani Diamond na hiyo kampuni wamekuwa wakifanya muda mrefu kazi pamoja, na hiyo kampuni inanufaika pia kwa jinsi wawili hao wanavyoitangaza kupitia matangazo mbalimbali wanayoyaandaa. Sasa kulikuwepo na makubaliano kwamba ili wadhamini hao waendelee kutoa fedha, Diamond na Zari wanapaswa kuposti sherehe hiyo katika akaunti zao za Instagram. Sasa mwanzoni bidada Zari alionekana alikubali, lakini kadri siku zilivyokuwa zinaenda akapiga kimya tu, kilisema chanzo hicho cha ndani. Chanzo hicho cha ndani kilizidi kutiririka kuwa kutokana na uzito wa tukio hilo, Diamond alifanya jitihada za makusudi kumshawishi Zari ili aposti tukio hilo ili wadhamini waone, lakini mwanamama huyo mwenye makazi yake pale South alikuwa ni kama vile ameweka pamba masikioni, hakumsikiliza wala kukubaliana naye chochote. Chanzo hicho kimesema yani Zari alimlia bati ile ile hata baada ya kumweleza namna ambavyo kampuni imekubali kuwasafirisha watu na wazazi wao na kwamba hata yeye binafsi ameandaa kitu kikubwa, lakini Zari ilikuwa ni kama linaingia huku na kutokea kule, kuonesha kwamba amedhamiria kumpotezea. Hadi siku zilipokaribia, Zari alikuwa busy kuposti vitu vyake, ikiwemo ishu ya Miss Uganda ambayo Zari alikuwa ni mmoja wa majaji, kilisema chanzo hicho. Aidha, chanzo hicho kilisema mbali na Zari kuposti Miss Uganda, aliendelea kumfungia vioo Diamond kwa kuposti masuala yake mengine yakiwemo ya kutoa misaada mashuleni. Ijumaa iliyopita ambayo pia ilikuwa ndo siku ya tukio, Ijumaa weekend ilizungumza na chanzo hicho cha ndani ambacho kilieleza kuwa Diamond ameshasalimu amri na kuamua kumwachia Mungu. Diamond ameishiwa pozi kabisa, maana hata ule mchakato wa wale watoto aliouanzisha kwenye ukurasa wake wa Instagram ameshindwa hata kutoa hatima yake. Ile kamati aliyoinadi siku ya 40 ya mtoto Zamaradi iliyokuwa na mastaa amekosa kabisa cha kuwaambia na ameamua kukaa kimya, na mwenyewe pia anaona aibu, kwa hiyo ameinamisha chini vichwa vyake kwa sababu anaamini kabisa kwamba ni swala la fedhea. Juzi Jumamosi, baada ya sherehe hiyo kutokufanyika, Ijumaa weekend ilijaribu kumtafuta Diamond ili kumsikia anazungumziaje ishu hiyo. Hata hivyo simu yake iliita bila kupokelewa. Pamoja na Ijumaa kupata ubuyu wa sherehe hiyo kubuma muda mrefu hadi inafika siku moja kabla ya sherehe, mama mzazi wa Diamond Sanura Kasim Sandra na meneja wa Diamond Hamisi Tale Tale Babu Tale walinukuliwa wakisema sherehe hiyo ipo na wanaenda South kama kawaida. Unajua hii ni party, birthday ya Tifa ilishapita, lakini niwaambie tu itafanyika na kutakuwa na surprise, mtaona. Alinukuliwa Tale katika gazeti la Ijumaa la wiki iliyopita lililokuwa na kichwa cha habari kilichosomeka Mondi Zari chumba kimoja South. Wewe ukitaka kuniuliza kuhusu safari nitakujibu tu ipo pale pale, lakini hayo mambo yenu mengine ya kidaku mimi siwezi kuyajibu. Kabla ya mama Diamond na Tale kuaminisha Watanzania kuwa safari ya South ipo pale pale, hali iliyomaanisha kwamba gazeti la Ijumaa kuandika habari kuwa Diamond na Zari wanalala pamoja South. Gazeti hili pamoja na mengine ya Global yalishaandika kutilia shaka uwezekano wa sherehe hiyo kufanyika. Kwenye gazeti la Amani la Julai 26 mwaka huu, toleo namba 1032 lilikuwa na kichwa cha habari kilichokuwa kinasema utata waibuka birthday ya Tifa. Kwenye habari hiyo Amani lilijiridhisha kwa 90% kwamba sherehe hiyo haiwezi kufanyika kutokana na kuhakikishiwa na watu wa karibu na Zari kuwa Kuwepo na mrembo huyo ameamua kumpotezea Diamond na washirika wake. Tujikumbushe kidogo. Kumbukumbu inaonyesha kwamba kwa kawaida birthday ya Tifa aliyezaliwa mwaka 2015 ni Agasti 6, lakini mwaka huu Diamond aliamua kuisogeza mbele hadi Agasti 17 ili aweze kumaliza ziara yake ya kimuziki nchini Marekani. Hiyo ni moja ya story ambayo imetrend kwa sasa, so tupe maoni yako kwa kile ambacho umekiona. Unaamini kwamba sherehe ipo au imeyeyuka?
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.